Bana, siku ya leo niende moja kwa moja kuzungumza kuhusiana na issue ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Bana, as you know kwamba Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi kinamna moja ama nyingine, alikuwa ni mke wake kabisa Tanasha Donna, lakini inaonekana kwamba wameachana. Sasa watu wakioji kwamba maybe wakifikiri kwamba maybe labda Diamond atazungumza, lakini unakuta Diamond hazungumzii. Watu wanakuwa wanahoji kwa nini Diamond amekuwa ameamua kukaa kimya, kwa nini? Lakini Diamond anaendelea kuendelea kuwa kimya na hajazungumza chochote mpaka sasa. Diamond Platnumz hayuko tayari kabisa kuzungumza juu ya kutengana kwake na mama wa watoto wake, manake mama wa mtoto wake wanne Tanasha Donna, kwa sababu as you know kwamba ana mtoto kwa Hamisa Mobetto, ana watoto wawili kwa Mama Tiffah, yani Zari Hassan, lakini pia ana mtoto mmoja kwa Tanasha Donna. Sasa labda tunaweza tukasema kwamba maybe Diamond Platnumz anasubiri wakati sahihi wa kuondoa yote kama vile alivyofanya baada ya kutengana na Zari Hassan. Lakini juzi Diamond Platnumz alikuwa akifanya live streaming ya YouTube, not YouTube, Instagram. Basi mashabiki wakawa wanauliza, wengine kila mmoja anauliza. Lakini moja ya swali ambalo alikuwa ameulizwa Diamond Platnumz ni kwamba follower mmoja aliuliza kwamba where is Tanasha now, kwamba Tanasha yuko wapi? Alichokisema akasema that is true private. That is private, na hayo ni mambo ya familia kidogo. Hayo yalikuwa ni majibu ya Diamond Platnumz baada ya kuulizwa kuhusiana na Tanasha Donna. Lakini kama ulikuwa makini kumwangalia Diamond Platnumz ni like alitabasamu kidogo. Alitabasamu na alipotabasamu ndo akawa ametoa hayo majibu. Bana, kama utakuwa uko makini sana utakuja kugundua kwamba this time ni kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vyake na anaendelea kufanya issue zake bila kumhusisha Tanasha, na Tanasha pia anaendelea vitu vyake bila kumhusisha Diamond Platnumz. Maana yake wametengana kabisa na kila mmoja anafanya mambo yake. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inaonekana hawa jamaa hawana mioyo au imekuwaje? Kwa sababu tulitegemea kwamba Diamond Platnumz kaachana na Tanasha ataanza kucomplain au Tanasha ataanza kucomplain, lakini tunaona kila mmoja anafanya vitu vyake private na kila mmoja anapost issue zake Instagram ambazo hazihusiani na mwingine. Hapa katikati Diamond Platnumz alikuwa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alimposti Hamisa Mobetto akiwa anacheza nyimbo ile ya Jeje. Sasa alipomposti aliandika ka ujumbe hapa. Ya Mungu aniangalie ka ujumbe ambako Diamond Platnumz alikuwa amekaandika, ambacho kalizua tafulani kidogo, watu wakawa wamesema maybe Diamond Platnumz anataka kurudiana na Mama Delilah nini, lakini kiuhalisia ni sio kweli, hatujui. Niseme sio kweli kwa sababu even me I don't know. Ngoja niangalie post ambayo alikuwa ameiposti Diamond Platnumz. Bana, kipindi Hamisa Mobetto amepostiwa kwenye ile account ya ni 4 days ago. Diamond Platnumz alimposti huyu Hamisa Mobetto akiwa anacheza nyimbo ya Jeje na akawa ameandika ujumbe ufuatao. Akaandika Jeje ya mama yake Didylan. Hamisa, hapo akaweka Hamisa Mobetto Global Vibe number 1 song. Sasa Hamisa Mobetto alikuwa huku chini amecomment, akuacha naye pia akawa amecomment akaandika Baba D. Sasa watu wakawa wamejiuliza maybe labda sijui Hamisa Mobetto kina namna moja nyingine maybe anataka kurudiana, lakini hapana, ni kwamba Diamond Platnumz hatujui nini kinaendelea. Lakini bana, kiufupi ni kwamba kinachoendelea ndo hivyo. Diamond Platnumz hayuko tayari kuongea chochote kinachomhusu Tanasha. Lakini pia wengine wamekuwa wamekihisi kwamba labda baada ya ile post ya Diamond Platnumz kumposti Hamisa Mobetto kwenye account yake Instagram, maybe alikuwa anataka namna gani, lakini inaonekana hakuna chochote kinachoendelea kati yao. So anyway, sisi tunaendelea kukupa updates ambazo zinakuwa kila siku zikitokea hapa Bongo. So what you have to do, kama huja subscribe bado, bonyeza maneno mekundu, lakini usiishie hapo tu, bonyeza na hiyo kengele ya juu ambayo itakufanya upate kila ambacho kinakuwa kimeendelea hapa Daily Classic Info. So bana, nipende kusema asante sana, nisikuchukulia muda mwingi, niseme thank you. Usisahau kucomment, tuachie maoni yako hapo chini, then sisi tutafanyia kazi. Lakini pia ukihisi una maoni private sana, unaweza ukatutumia kupitia email yetu ambayo inakwenda kwa bigcreator11@gmail.com.